Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa aulal ulatu, wa aulal ulati, na bora ya mawalii, al-abu, kwanza ni baba, sawa. Thumma aljaddu, kisha babu. Babu nani huyo? Babu yule aliyemzaa baba, huyu ndio daraja la pili. Thumma al-akhu, kisha kaka aliyezaliwa na huyo mwanamke anayetaka kuozeshwa. Kaka baba moja mama moja, sawa. Akikosekana kaka baba moja mama moja, anakuja thumma al-akhu lilabi, kisha kaka wa kuzaliwa na yule mwanamke, huyo binti atakuozeshwa baba mmoja tu. Thumma al-ammu, thumma ibnuhu, kisha mwanawe mtoto wa kaka, sawa. Kisha baada ya mtoto wa kaka huyo ndio thumma al-ammu, kisha ammi, yani baba mdogo au baba mkubwa. Thumma ibnuhu, kisha mwanawe. Thumma almutiqu, kisha bwana mwenye kuacha huru. Huo ndio utaratibu wa mawalii wanaoweza kumuozesha binti. Kwanza baba mzazi, hayupo ni babu aliyezaa baba, hayupo ni kaka aliyezaliwa na huyo mwanamke atakuozeshwa huyo binti ambao wamezaliwa baba moja na moja. Sa hayupo ni kaka waliozaliwa baba mmoja tu, sawa. Hayupo ni mtoto wa kaka, anamuozesha shangazi yake huyu, halafu ndio anakuja ammi, baba mdogo au baba mkubwa. Kwa nini azungumzia? Kwa sababu leo kuna jambo kubwa linalofanyika, watu wanawapita wale mawalii, wanakwenda kwenye darajatul ala, daraja la mbali kabisa la juu huko, wakati kumbe huyo hapa aliye karibu ni anayestahili kuwa wali, sawa. Haya, anasema thumma alhakimu, kisha hakimu, hakimu wa Kiislamu huyu kadhi, anamweza kamwezesha binti ambaye kwamba hana wali aliye karibu. Wala yuzawiju ahadu minhum wa hunaka man huwa aqrabu minhu, na asimuozeshe mmoja katika wao hawa ambao tumewataja hapa, ila yule ambaye yuko karibu naye, yuko karibu kwake yeye. Maana asije akaozesha walii wa mbali wakati kumbe kuna aliye karibu kuliko huyo. Ana mfano, huyu binti huyu ana kaka yake aliyezaliwa baba mmoja mama mmoja, yeye amekosa baba amekosa babu, sawa. Lakini badala yake watu wanakwenda kwa ami, baba mdogo. Na hayo nayasema sana kwamba watu huwa wanawaacha wale mawalii wanaostahili wanakwenda kwenye mawalii walio mbali. Hilo jambo tusaidiane, ni jambo ambalo ni hatari, sawa. Ndiye akasema wala yuzawiju ahadu minhum, na wala hatamuozesha mmoja katika wao hao mawalii. Wa hunaka, na hapo man huwa aqrabu minhu, kuna mtu aliye karibu zaidi kuliko walii huyo anayeozesha. Kuna walii aliye karibu ambaye angetakiwa aozeshe yeye, halafu wakamuacha wakaenda kwa walii aliye mbali. Fa in istawa thnani fi daraja wa ahaduhuma, anasema fa in istawa ya fal aula an yuqaddama asannuhuma, watakapolingana katika sifa basi lililo bora atangulizwe yule mwenye rika kubwa. Mfano yule anayetaka kuozeshwa hana baba hana babu, lakini anaye kaka, lakini makaka wale wako wawili mpaka watatu mpaka wanne. Sasa wote watakuozesha, basi lililo bora ni kutafuta yule kaka mkubwa.
Tayib. Fa in istawaya, watakapolingana sawa, fal aula an yuqaddama asannuhuma, lililo bora ni kutangulizwa aliye na rika kubwa katika wawili hao, tena wa alamuhuma, aliye mjuzi wao. Wa aurauhuma, na yule mwenye kujichunga katika wao. Lakini fa in zawaja al-akharu sahha, akimwozesha huyo mwingine basi ndoa. Wa in tashaha akra, na pindi watakapogombana, watakapofanya ugomvi, nataka niozeshe mimi, nataka niozeshe mimi, nataka niozeshe mimi bwana, basi aqraa, watapiga kura hawa. Wa in zawaja ghairu man kharajat quratu sahha aidha, lakini kwa bahati mbaya akamuozesha yule ambaye kura haikumwangukia, yani aliyestahili kumuozesha ni yule ambaye kura imemwangukia, lakini kwa sababu nyingine ambazo hazikuzuilika akamuozesha yule ambaye kura haikumuangukia. Basi anasema basi kwa sababu yeye ndiye anayestahili pia, ila tu ni kwamba walikuwa wanagombana nani aozeshe, basi hapa swaha al-aqdu, ndoa hii itakuwa imeswihi. Haya, anasema wa in kharaja alwaliyu an yakuna waliyan bishai'in min almawani'i almuqaddama intakalat alwilayatu ila man ba'dahu min alawliya, na atakapotoka walii kuwa yeye asiwe walii sasa kutokana na kitu katika vizuizi, yule ndiye walii kwa wakati ule. Kwa mfano pale pana babu aliyezaa baba, yule anayetaka kuozeshwa hana baba, lakini babu yake aliyezaa baba yake yupo, lakini vile vile yuko kaka yake. Kwa bahati babu anakunywa pombe sana, kwa siku ile amelewa kabisa, kwa taabani hatambui. Basi ni kwamba anasema intakalatil wilayatu ila man ba'dahu min al-awliya, utagura utahama ule uwalii kwenda kwa yule aliye baada yake katika mawalii. Basi hapo babu ataachwa, watu watamwendea kaka. Sawa.